Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe mzito kwenu. Nitaweka ujumbe au nabii wa mtumishi ambaye alizungumza na mimi nilizungumza, lakini alizungumza miaka miwili iliyopita, yani 2021. Amen. Nami nilikwisha zungumza katika hayo, lakini kuna unabii mzito ambao upo hapa. Amen. Kama nilivyosema kwa habari ya Tengwa, au kama hujasikia video utakuja kuisikia kile ambacho kilizungumzwa, mtu anayepaswa kusikilizwa. Amen. Na ujumbe huu vile vile utakupa nuru na mwanga wa kanisa lako la tatu. Wewe Mkristo ambaye nakwambia njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, na kubembeleza na kuita, usikii. Sikiza maono haya, msikize mtumishi anachokizungumza na mimi nilichokuambia, lakini akimaliza nitakuja kuzungumza. Haya aliyozungumza ndiyo aliyozungumza Malendeja. Huyu aliyazungumza kabla Malendeja, na Malendeja akaja akazungumza, lakini ameongea nusu. Amen. Vile vile alivyoona huyu na Malendeja hivyo hivyo ndivyo alivyoona. Lakini kwa sababu Malendeja azungumza nusu, tutaweka kipande kidogo mwishoni cha Malendeja. Sawa. Lakini mtumishi huyu tutaweka kipande chake cha dakika 10. Baada ya hapo nije kuzungumza na wewe unanisikiza. Amen. Usitake niongee kwa kupaza sauti sana ama kwa kukoroma sana ndio ujue kwamba niko serious. Hivi ninavyozungumza, ninazungumza niko serious. Sitani. Na wewe unasema najihesabia haki, utakuja kujuta. Maana hakuna nabii aliye mkuu zaidi ya Yesu akifuatiwa na Musa na Elia. Sasa kama Musa amekuja, je, kuna nabii aliye mkuu zaidi yake? Kama toka mwanzo hakukuwa na mkuu zaidi yake. Na Torati inasema, Torati 38 mstari 10 inasema, haijatokea nabii katika Israeli ambaye alisema na Mungu uso kwa uso kama Musa hadi leo. Twende tusikilize.
Ya zile taarifa ambazo Mungu ananipa kuhusu nchi na watu mbalimbali, niishie kuwaombea tu, wala nisiseme. Niko na vijana wangu tunaongea ongea. Ghafla nikashangaa napata usingizi mzito, usingizi ambao sio kawaida. Nikajitahidi nizuie, nizuie, lakini nikashangaa ule usingizi unanizidi. Kawa ni usingizi mzito sana. Uliponizidi sana, nikaamua nilale chini pale pale ofisini. Nikaenda pembezoni mwa meza, nikaamua nilale. Nilipolala tu, baada tu ya kufunika macho, nikapata maono ambayo Mungu alinionyesha. Niliona maono haya ambayo nikaona ni vyema niwashirikishe na nyinyi. Niliona niko mahali kuna mtu anajaribisha kama kupigana na mimi. Yaani apigani kama anamaanisha, ila na kama anatania, anarusha ngumi na mimi narusha, anarusha na mimi narusha, anarusha na mimi narusha, lakini alipokuwa anazidi kurusha nikaanza ni kama mtu ambaye ameongeza kumaanisha. Mwanzo alikuwa anarusha kama utani, lakini sasa anatumia nguvu nyingi kurusha. Sasa na mimi nilivyomuona kama anazidi kumaanisha, ikabidi niongeze nguvu ya kutaka kurusha. Nilipokuwa naongeza nguvu nirushe ngumi zaidi, kuna mtu akanishtua, akaniambia kuna mtu anakuita, kuna tatizo limetokea hapo chini. Ikabidi niachane na yule mtu kwanza, niende kule chini. Nilipofika pale chini, nikamkuta mama mmoja ambaye amefiwa na mume, ana watoto wawili. Huyo mama akawa analia, anasema mwanangu mmoja ametekwa, na anaomba asaidiwe, lakini hao watekaji wamempigia simu, kuna mambo anataka waongee naye. So yule mama mimi nikabidi nimwambie basi mimi nitaenda kuongea nao. Wakapiga simu pale na akaja mtu mmoja kama mlinzi amevaa suti nyeusi na mawani, akasema mama, kwa hiyo tu tukaongee. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi ndio baba mtoto, japokuwa mimi sio baba yule mtoto, watoto wote siwajui, lakini nikasema mimi ni baba wa watoto. Kwenye maono nikaona hivyo, nikasema mimi ni baba wa watoto. Akasema kama ni wewe basi twende. Wakati nataka niende, akaja mtu mwingine ambaye naye amekufa. Huyo mtu naye amekufa. Baba wa yule mtoto amekufa, na huyu ambaye amekuja amekufa, lakini anasema mimi pia ni baba wa watoto hawa. Sasa mimi ukumbuke nilisema tu baada ya kuona mama ameniomba msaada, nikaamua tu niitike kama mimi ni baba wa watoto, ili niende nikajue wanataka kusema nini. Lakini akaja mtu ambaye mimi namfahamu kwamba amekufa. Kwenye maono nimemuona yuko hai, lakini kwenye ulimwengu huu amekufa. Amekuja naye akasema mimi ni baba wa watoto, kwa hiyo nataka kwenda kuongea na wale. Basi tukatoka, lakini wale watu walikuwa wanataka kujadili na huyu mwanamke mjane kwa habari yule mtoto. Kwa hiyo yule mtu aliyekuwa amekufa akawa anataka kwenda kusikiliza wanachotaka kuongea, lakini pia huyu mama ambaye baki na watoto wawili naye akatamani kwenda kusikiliza kwa ajili ya mwanae. Lakini mimi pia kwa sababu niliitwa kwamba kuna shida pale chini, na mimi nikawa nataka kwenda nisikie. Sasa kuna mambo ambayo niliyasikia kwenye yale maono ambayo siwezi kuwaambia sasa, lakini yalikuwa sio mazuri. Yale maono baada ya kufika kwenda kusikiliza kule ambako walikuwa wanazungumza hayo mambo, ukumbuke kabla yule mama kuja kwenda kusikiliza, mimi ndio wa kwanza kusema kwamba ni baba wale watoto, kwa hiyo nitaenda kusikiliza. Kwa hiyo nilienda kama kwa niaba ya baba wa wale watoto ambaye yeye alishakufa, na mwingine akaja ambaye amekufa naye akasema ni baba, naye akawa anaenda kusikiliza. Sasa nilipoenda kusikiliza kule, kabla huyu mama ambaye ndio mwenye watoto ajaja, kuna mambo ambayo niliyasikia ili nijue maono haya yana maana gani, lakini pia yale mambo ambayo nimeyasikia yana maana gani. Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikiwa nimelala pale pale pembeni ya kiti cha ofisi na meza pembeni yake. Ghafla ukanijia tena usingizi mzito kama mwanzo. Nilipotaka kulala tu, nataka nilale usingizi, yakaja maono ya pili. Na haya maono ndio ambayo yalinifadhaisha kuliko maono ya kwanza. Nikaona niko ndani mimi na vijana wangu tumekaa kwenye jengo tunaongea. Wakati tunaongea nikawa nasikia ngurumo nje kama ngurumo za mvua. Wakati nasikia zile ngurumo nikajua tu ni ngurumo za kawaida. Kijana mmoja akaja akanishtua akasema, huko nje baba kama kuna mvua inataka kuja. Mimi nikaona ni kawaida sana, akasema haina shida. Nikawa naendelea kuongea. Sasa baadaye nikafikiria kwamba labda kuna vitu ambavyo vimebaki nje ambavyo mvua ikinyeshea vitaharibika. Ngoja nikaangalie. Kwa nikatoka mimi kwenda nje kuangalia. Nilipotoka nje ilikuwa ni mchana, lakini nikashangaa ni kuna giza kama usiku. Nilipoangalia juu nikaona wingu zito, wingu jeusi linatisha. Hata ile hofu niliyoipata pale ilikuwa ni kubwa mno. Nilipoliona lile wingu nikajisikia hofu kubwa sana. Yaani nikawaza kwamba hii mvua ikinyesha na hizi ngurumo na zile radi ambazo nilikuwa naziona, maana yake watakaopona kwenye dunia hii ni wachache sana. Kwa hiyo nilipoona yale Yakanitia hofu na nikaanza kusikia kwa mbali kama kuna mvua inanyesha kutokea mbali. Niliposikia mvua inanyesha kutoka mbali, hofu ikaongezeka zaidi. Nikawaza kuhusu wale vijana na wale watoto ambao wamo kanisani kwenye ile jengo, lakini nikawaza kuhusu ulimwengu wote, kwa sababu watu wametaharuki, wamechanganyikiwa, wamekuwa na hofu kubwa sana. Na yale maono yakaisha. Yalipoisha, mzigo wa kuomba ukaongezeka. Nikazidi kuomba. Nilipozidi kuomba, Bwana akasema na mimi kuhusu haya maono mawili, na ndio maana nimekuja kukushirikisha. Ingekuwa nimeomba yameisha kwangu, ningeishia kuyaombea mwenyewe, lakini kwa sababu yakanizidi, nikayaombea mpaka baadaye Bwana akasema nami. Aliposema nami, akazungumza mimi kwanza maana ya maono ya kwanza na maana ya maono ya pili. Maono ya kwanza akaniambia, wewe kwenye yale maono ni kama kanisa la nchi yetu Tanzania, na yule ambaye unacheza naye ndiye adui ambaye anakuwazia mabaya au anawazia mabaya. Akasema yeye anafanya kama anatania, lakini anamaanisha, na wewe unajaribu kurusha ngumi kama uko kweli kupigana, lakini haumaanishi kama anavyomaanisha adui yako. Na yule mwanamke uliyemuona ni mjane, ni Tanzania, na wale watoto wawili unaowaona ni Tanganyika na Zanzibar. Shetani amekusudia moja ya Tanganyika na Zanzibar kuleta mashambulizi makubwa kati ya Tanganyika na Zanzibar, kuleta mashambulizi makubwa kati ya pande hizo mbili, ama ni Zanzibar ama ni Tanganyika. Lakini Bwana akaniambia kati ya Tanganyika au Zanzibar, shetani anataka kutarget upande mmoja aushambulie kwa nguvu kiasi ambacho Tanzania haitakuwa na jinsi zaidi ya kujadili na adui, kwa sababu amekusudia mabaya sana juu ya nchi yetu. Lakini amepanga badala ya kuanza na nchi nzima, amepanga aanze na upande kati ya pande hizi mbili. Na mwisho wa siku Tanzania ataingia kwenye wakati mgumu wa kuamua, kwa sababu anayefanya haya ni adui. Kwa atahitaji kujadili, kuweka makubaliano ambayo hayo makubaliano ndiyo ambayo adui amelenga. Kwa hiyo kama nchi mkaja mkakubaliana na makubaliano hayo ya adui, mtaingia kwenye hatari kubwa. Na akaniambia moja ya makubaliano ambayo adui anayalenga ni yale ambayo umekwenda kuyasikia. Na kweli nikawa nimeenda kusikia kule kabla ya huyu mwanamke ambaye ndio Tanzania hajaenda kusikiliza. Kuna mambo ambayo nimeyasikia sio mazuri kwa ajili ya nchi yetu, ambayo Tanzania bado hatujasikia, lakini adui ameyapanga kwetu. Bwana akaniambia, ombeni, msifanye mzaha, kwa sababu shetani ameliacha kanisa lipigane kama linatania, lakini yeye hatanii. Wakati nyinyi mnacheza naye huku, kuna jambo analifanya huku chini kwenye nchi. Kwa hiyo kanisa la Tanzania, nawaomba na ninawakumbusha, huu ni ujumbe wa Mungu ambao Mungu amenipatia. Tuamke, tusicheze na adui. Kama tuliomba Mungu kuanzia mwaka jana kwa ajili ya korona na vitu mbalimbali, awamu hii tuombe kwa kumaanisha. Tusipige ngumi hewa, tupige ngumi kweli kweli, maana adui yetu Anatuwazia mabaya kuliko unavyofikiria. Na amejua mtu pekee wa kusaidia nchi yetu ni kanisa. Ni watu ambao wanamwabudu Mungu, ni watu ambao wanamwamini Mungu. Mungu ameniambia yule anayecheza na yule mtu ni sisi watu wa Mungu, wacha Mungu, watu ambao tunaomba Mungu, ndio ambao tunacheza na adui. Na lengo la kutuchezea ni kutusahaulisha jambo analolifanya kwenye nchi yetu, mpango alioupanga kwenye nchi yetu. Na baadaye Bwana akaniambia yale maono ya pili uliyoyaona, shetani ameandaa mkakati mkubwa sana juu ya nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania mbele ya safari itatoa mwanga mkubwa ambao dunia yote itauona. Mbele ya safari Tanzania itatoa mwanga mkubwa ambao dunia nzima itauona. Hakuna ambaye hataijua nchi hii. Kila mtu ataijua nchi hii. Lakini mkakati aliopanga shetani juu ya nchi hii ni mbaya sana, ambao akianza kuutimiza kila Mtanzania ataingiwa na hofu. Leo Watanzania hawana hofu kuhusu magonjwa, hawana hofu kuhusu corona, hawana hofu kuhusu mambo yanayoendelea duniani, kwa sababu kupitia rais wetu Magufuli, Mungu alimtumia kututia nguvu. Lakini tusiishie kutokuogopa tu, tuongeze imani ya kuomba na kumtafuta Mungu mara mbili kuliko tulivyomtafuta mwanzo, kwa sababu shambulio ambalo adui ameliandaa kwenye nchi yetu ni kubwa kuliko shambulio lolote katika Afrika hii. Tumesikia Afrika Kusini kuna mambo yanaendelea, tumesikia Uganda kuna vitu vinaendelea, tumesikia nchi mbalimbali kuna vitu vinaendelea, lakini mawazo anayotuwazia shetani juu ya nchi hii ni mabaya kuliko Afrika nzima, kwa sababu anajua liko jambo ambalo Mungu amelikusudia kwenye nchi hii. Kwa hiyo kuna jambo mbele ambalo adui ameliandaa ambalo likitokea litatia hofu nchi nzima. Nimewaona kila mtu anaogopa. Kwenye maono nilivyoona hakuna ambaye hajaogopa. Yamkini saa hizi tunasikia hizi habari za kwamba kuna corona, kuna kile, hatujatishwa bado. Lakini adui ameandaa jambo la kututisha. Tutaingia hofu. Na tukishaingia hofu, Mungu alimwambia Joshua anapoelekea Kanaani, usiogope. Kwa ni afadhali tuombe ili adui atakapoleta changamoto yoyote tusiogope. Tusipoogopa, tukiwa imara, Mungu atatushindia kwenye wakati huo. Lakini tukiendelea kukaa bila kuomba, tukategemea Mungu atatusaidia, nataka nikwambie hofu ambayo adui ameiandaa ili kutuvunja imani yetu ni kubwa sana hapo mbele. Kila mmoja anaona mambo yako safi tu, kila mmoja anaona yuko uhuru tu, lakini mimi nataka nikwambie, siuoni uhuru hapo mbele. Ninaliona wazo baya sana la shetani juu ya nchi yetu. Nimeliona wingu zito sana na jeusi sana ambao limekusudiwa na adui kwenye dunia hii, kwenye nchi yetu hii, ambalo nataka nikwambie, kuna watu hamjajisikia uchungu wa kupoteza watu wa karibu, lakini nataka nikwambie tunakoelekea kuna watu mtapoteza watu wa karibu sana, watu ambao unawapenda sana, moyo utaingiwa na hofu. Nimeona adui ametarget, ameleta roho ya mauti ambayo itawaangamiza watu hata wa karibu, watu ambao tunawatazama, watu ambao kwetu ni kama kioo, ili watu wengine wote waingiwe na hofu, na baada ya hapo atumalize. Lakini ninachokiomba ni kwamba kila mmoja asimame amtafute Mungu sasa. Tunahitaji tuombe Mungu. Kanisa, tuache kupigana kama tunacheza. Tumpige adui kweli kweli, kwa sababu huyu anayetuchezea kuna jambo analiandaa pembeni, amelificha, watu hatujaliona. Nataka nikwambie, wale watumishi unaowaona mbele yako utawakuta wamejificha mahali huwaoni tena mbele yako.
Wale wanaosimama kwenye vyombo vya habari kukutia nguvu na kukuimarisha, wakati huo hutawaona. Nimeuona ukimya na hofu kubwa ndani ya Tanzania. Mungu anatuwazia mema sana baada ya kuvuka kwenye haya. Kuna mambo mengi Mungu anatuwazia mema, lakini kabla ya kuvuka hapa yuko shetani amekusudia mambo. Kwa nilichokuwa nakiomba, kutangaza wito kwa kila Mtanzania.
Ndugu yangu, shetani aliniharibia ili nisijue wakati wa kuharibiwa kwa mji, hata wakati wa kuharibiwa kwa nchi alinivurugia hivyo hivyo, lakini Bwana ananifunulia. Nimekwambia hakuna nabii aliye mkuu zaidi ya Yesu na Musa na Elia. Na Musa sasa ipo kwenu, hamtaki kumsikiliza, hakika mtaangamia. Manabii wote wanasema kuna nini? Kuna jambo kubwa linakuja nchi, kuna jambo kubwa linakuja, lakini hawakwambii ni nini wala muda gani. Na usubiri manabii waongo, ikifika mwezi wa pili wataanza kukwambia naona mafuriko mwezi wa 4, naona mafuriko mwezi wa 5. Kumbe washasikia tulichokizungumza. Na nitaendelea kukumbusha na kukukumbusha. Amen. Umeona, hawakwambii muda wala wakati. Maana yake bado wote wako chini ya hapa, wako chini ya Musa. Nilikwambia kuna vita 2024, 2025, bunduki zinakuja kulia. Nimekwambia mwezi wa 5 jiandae, mwezi wa 4, mwezi wa 5 mji unaangamia. Nakupa na tarehe, nakupa na mwezi. Kwa nini haujiulizi wala ufikirii wala hujitafakari? Ni nani aliyekupa tarehe? Ni nani aliyekupa mwezi wa kukujia kwa matukio yako yote? Manake mimi ni Tanzania, ndio maana najua yote haya na nazungumza na wanaofunuliwa yote nayafahamu. Ikiwa nataka mpaka niongee kwa sauti kubwa au kukoroma ndio unielewe, uniamini, kaa hivyo hivyo. Na shetani ana kawaida kuvuruga maono, na ndio maana mimi nasema na Mungu kwa mafumbo makali, asijue Mungu anasema nini na mimi. Ndio maana Bwana anatumia magari, makatapila, vitu vingi tofauti tofauti ili asijue, kwa kuwa akijua huwa anavuruga. Nimekwambia kanisa lililopo ni kanisa lisilojulikana kwa Mungu. Lakini twende tuanze na kimoja baada ya kingine alichokizungumza. Amen. Amesema mwanamke ni Tanzania na amefiwa. Mume wa mwanamke huyu manake ni Yesu. Amekufa kimwili lakini kiroho ni mzima, yuko hai. Manake huyu mwanaume ni Yesu na huyu mwanamke ni Tanzania, manake ni bibi harusi wa Kristo. Amen. Ambaye ndio niko hapa, ambaye mwanamke ni kanisa vile vile. Amen. Yeye ni kanisa ambaye anapambana na shetani kwa utani, kwa masiara. Sawa. Amen. Wakati kuna mtu, kuna mwanamke ambaye ni mkuu, ambaye ana watoto, ambaye ameachwa, na huyo mwanamke analia kila siku, jamani, njoeni hapa watoto wangu, njoeni hapa kanisa, njoeni hapa. Huyo mwanamke analia, anasema kanisa njoeni, watoto wangu njoeni. Anawaita, hamtaki kusikia, hamtaki kusikia. Nyinyi mnaleta utani na shetani, mnadhani mnamwomba Mungu, mnadhani mna Mungu. Kanisa mlilopo ni kanisa la tatu, halijulikaniki, halina kweli.
ndani yake. Torati anasema Musa alikuwa ni mtu wa miaka 120. Alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Nguvu zake za mwili wake hazikupungua mwanzo mpaka mwisho. Maana yake alikuwa mtakatifu, alikuwa msafi. Kiongozi yote kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya kanisa la ulimwengu lazima awe msafi. Musa alikuwa ni msafi, ndio maana alikusanya Waisraeli. Yesu alikuwa ni msafi, ndio maana alikusanya dhambi zetu. Elia alikuwa msafi, ndio maana alienda kuwakusanya watu wote washuhudie Mungu. Na Musa leo amekuja, maana yake ni msafi, ndio maana anawaita wote mkusanyike. Nimekwambia msipokusanyika hapa, hakika shetani atashika vinywa vya viongozi wenu, bunduki zitapigwa na mwafaka atakuja pawe na dini moja, na wewe utakubali. Hawa wanaokimbilia kwenye mambo, wachungaji wenu wanaoandika waraka kwenda kupeleka sio mambo ya bandari, wataingia makubaliano wote hao. Maana yake wanacheza na shetani, hawako serious na shetani. Ndio maana Mungu anasema wote waje hapa. Uwe una jina kubwa, uwe hauna jina kubwa, uwe unajulikana hujulikani, mnaambiwa mje hapa ili Mungu ajue cha kuwatendea. Bwana aliwaambia wana Israeli wavue vyombo vyao vya uzuri, ajue cha kuwatendea. Mje hapa mwache dhambi zenu, ili mje hapa mjue cha kuwatendea. Bwana ajue cha kuwatendea. Maana yajayo ni mabaya mno kwa taifa ambalo Bwana alilipenda. Na shetani anafanya hivyo kwa sababu kuna nabii wa mwisho, nabii wa agano la mwisho. Na nabii huyo ameshakuwekea wazi, ameshakutangazia. Anasema Tanzania kuna nuru kubwa ambayo itakuja ulimwenguni, ambayo nchi zote duniani zitajua Tanzania. Ike Uzorma aliona hiyo nuru, lakini hakusema ni nini. Alisema imeonekana nuru kubwa Afrika Mashariki. Hakusema ni nchi gani, lakini hiyo nuru ikavunja kazi zao zote. TAG wakatafsiri kwamba ni Yesu anakuja. Sikia, mwezi wa 5, mwezi wa 6 tulipopata tuzo ya mbinguni na nyota ya asubuhi ilikuwa inang'aa kama jua, na nyota hiyo imedumu ndani ya miezi mitatu. Kama ukuwa na macho ya kutazama juu, basi umeisha, haipo tena. Tulipopokea tuzo, nyota ilionekana. Kama ushuhuda wako wewe unanisikiliza, maanake ungesikia ule ushuhuda muda ule na ukatazama juu ungeona, kwa sababu kujishughulisha katika hilo hukuona. Hiyo nuru ni nyota, na nyota ni mtu, na mtu huyo ni nabii mkuu mkubwa duniani. Yesu alikuwa ni nabii mkubwa duniani, na ndio maana nyota yake ilionekana, na ndio maana hiyo nuru inaonekana, kwa sababu Musa yupo. Leo nakuita, nakwambia njoo, tokeni kwenye makanisa yenu, maana hayamjui Mungu. Hata kama mlisali miaka 10, leo mnaambiwa tokeni. Leo kibao kimewekwa hivi, yaani kibao kimesimamishwa kwa ajili ya hukumu yenu. Sheria imekushawekwa kwa ajili ya hukumu yenu. Ulizoea kupita kwenye njia hii, ukaona ni halali kupita katika njia hiyo, lakini mwenye eneo lake ameweka kibao, anasema huruhusi kupita hapa, maanake sio njia. Ukilazimisha kupita, maanake unafanya fujo. Na ndivyo ilivyokuwa. Mlikuwa mnaona mko sawa, mko halali kufanya mnayofanya kwenye makanisa yenu, mnadhani mnamwabudu Mungu. Lakini sasa kibao kimeshawekwa, kipimo kimekushawekwa. Kwa hiyo ukiendelea kukaa kwenye kanisa lako ni fujo unafanya kwa Mungu. Kwa sababu nimeshakuita, nimeshakwambia. Kanisa la Tanzania ndio litakiwa liwe la kwanza, mengine yasikie kutoka kwenye makanisa ya Tanzania. Yaani makanisa yote yamekusanyika, yamemwendea mtu mmoja na yamesikia yalichoambiwa, lakini hayasikii viongozi viziwi, viongozi vipofu.
Hawasikii. Kama hawasikii, wewe unasikia, nyanyua mguu wako hapo ulipo ufike mahali hapa. Ndio maana Bwana aliniambia nenda ukaotoe watu wangu. Sawa. Sio dogo linalokuja. Na shetani hakutaka nijue, maana alivuruga ili nisijue, ili watu waangamie. Kama nabii wa uongo anavyokuambia, yatakuja mafuriko, yatatokea lini hawajui. Yaani hawana suluhisho. Kiasi kuna kwambia uongo haunaga suluhisho, ukweli ndio una suluhisho. Yaani iko hivi, iko hivi, unafanya hivi hivi, inapatikana jibu. Iko hivi, iko hivi, tunafanya nini? Hakuna jibu. Maana yake amekudanganya, amekuotea. Na ndivyo alivyofanya Tengwa. Ujumbe haukuwa ni wa kwake, lakini akavaa uhusika. Hiyo video nitakuletea uone kilichozungumzwa na alichokifanya, vitu viwili tofauti. Kwa sababu kilichozungumzwa ni kweli, lakini yeye amefanya uongo, na ndio maana hakuna suluhisho kwake. Japo mlimfuata kwa sababu hamkujua kwamba amefanya uongo. Toba imeombwa miezi mingapi? Nchi ngapi zinaomba toba duniani? Kwani toba ndio sababu ya uamsho duniani? Tanzania. Toba sio sababu ya uamsho Tanzania. Na hata uamsho Tanzania kwa sababu ya toba ni kwamba sio kweli. Nchi ngapi zinaomba toba na zinapigwa? Huo ujumbe ni wa uongo. Kuna kitu cha tofauti Tanzania. Kuna nabii mkuu Tanzania, kuna nyota kubwa Tanzania. Maana Musa amerudi. Kama una macho ya kuona, subiri waganga wakuambie. Au uanze kuona mataifa wasiomjua Mungu wanaanza kuja, lakini wewe umekaa kanisani kwako, umeng'ang'anya kanisani kwako, ukizani huko huko uliko kuna Mungu. Na sasa ni muda wa kujenga kibanda cha Musa. Wote mnatakiwa mje kujenga kibanda cha Musa hapa. Na siku ya makanisa yenu mnapochimbua mashimo, makatapila yanachimba shimo, yanachimba barabara, na watu wanatumbukiza vitu vyao. Watumishi wanawachimbia mashimo huko mlipo, na ndio maana naomba mtoke mwende mahali sahihi ambao ni hapa. Yuko mtu anaweza kuliokoa taifa hili endapo watu wote watamsikiliza. Msipomsikiliza, Bwana anampweka pembeni, mtaangamizwa na watu wenu. Anasema hivi, Musa alisema kweli, Mungu atawainua nabii miongoni mwa watoto wenu kama mimi, msikilizeni. Asimsikiliza atatengwa na ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Msiposikia mtaangamizwa. Amen. Kwa sababu waliotuma kutambulisha wameshindwa, tutajitambulisha. Na tunafanya hiyo kampeni ndani ya miezi 6. Manake tukimaliza kutangaza tahadhari kwa vipeperushi, tunatoa tena vipeperushi vingine vikielezea nabii aliyekuja. Musa ametokea sehemu fulani, Nabii Musa amekuja sehemu fulani. Vipeperushi vitatembea namna hiyo. Kama wewe usikii, hutaki kusikia, basi wa mataifa watasikia. Kama wewe kanisa hutaki kusikia, mataifa watasikia. Na mimi nakwambia, njoo hapa, njoo Temeke, njoo Temeke mwisho. Na tutaweka bendera nje, utaziona bendera. Njoo Temeke mwisho, siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, ibada ni Jumamosi. Mkisikia watu wamegundua maji ya upako, mnakimbia kwenye maji ya upako. Na wauliza tena, Mwamposa ataokoa na hasira ya Mungu? Au maji ya upako ataokoa na hasira ya Mungu? Mnahangaikia mambo ya kimwili ambayo kesho naenda kufa yote. Na nimwambia uzeni, uzeni. Una viwili, uza kimoja.
Una vitatu, uza viwili. Hamsikii. Nilikwambia nilifanya kazi ya kubeba baraka ulimwenguni kote kuwapa watu. Na sasa mnapaswa kuzirudisha hizo baraka kwa Mungu. Manake mje hapa. Watu wote mje hapa. Ukumbuke mwanzo wakati naanza nilivyokuwa nikikushuhudia. Kuna beba baraka za watu nazileta duniani. Na sasa ni wakati wa kuzirudisha hizo baraka. Ni wakati wa kumrudishia Mungu kile chema alichokupa katika usahihi wake. Mungu anakupa, alafu wewe unapeleka sehemu nyingine ambayo si sahihi. Ndio yale kwamba unamwombea mtu leo anaponywa, anaenda kwa mganga, anasema mganga ndio amemponya. Ndio makosa mnayotenda. Yaani mtu aliye na michanganyo, huku yupo huku yupo, kwa anashindwa kujua wapi alipomponya, ila anaamini uganga ndio una nguvu. Anaamini kanisa lenye watu wengi ndio limemponya, lakini kumbe alipita kwa mtumishi ambaye haonekani wala hajulikani. Aliposema nikajaribu na huku huku, Mungu akajibu, akajua ni kule alikwenda kujaribu. Nawasikitikia sana. Tena sana, nasikitika sana, nawasikitikia sana kwa mioyo migumu ya kutokusikia, kwa kutegemea makanisa yenu. Makanisa yenu hayajulikaniki. Sitawaambia siri hii na siri zingine sitaziongea, tabaki mafumbo katika vitabu. Mungu atateua kufungua mafumbo hayo, kwa sababu mnakaa mkisema kwamba mnataka kusubiri kunisikia nikiongea ndipo mfanye, na mimi sitaongea, maana mnapimwa katika kipimo cha imani. Mnaposikia lazima mfanye. Umesikia, umeatia moyoni, umetenda, umeenda, usikii, hujaenda. Basi nakwambia kuanzia leo unaposikia video hii, usikanyage katika kanisa lako. Nyanyua mguu wako uje mahali hapa siku ya Jumamosi. Omba ruhusa kanisani kwako, mwambie mimi ni Msabato, Jumamosi naenda kanisani. Ufike hapa. Nimekwambia hivi, ni lazima, sio ombi, ni lazima. Usiposikia hakika Mungu atakuangamiza.
Nikiwa niko kwenye ile hali, niliijiliwa na usingizi mzito, nikaona mwanamke mjane aliyekuwa amefiwa na mme wake, lakini ameachiwa watoto. Baada ya hapo, huyo mwanamke mjane alionekana kuna vitu ambavyo anataka kunyang'anywa, lakini kuna watu wako tayari kumsaidia kupitia njia ambayo wao walikuwa wameitegemea ili wamsaidie. Ghafla mimi nikatokea eneo la huyo mama mjane akiwa analia, hana cha kufanya. Nilipokuwa lile eneo, akaonekana mtu mwanaume aliyekuwa akirusha ngumi kwangu kwa sababu ya kumsogelea yule mwanamke mjane. Akawa anarusha ngumi, lakini ile ngumi ni kana kwamba anairusha kwa utani, ni kana kwamba anatania. Kwa hiyo kila alipokuwa akipiga na mimi narudisha, lakini si kwa kumaanisha. Kadri nilivyokuwa nikimrudishia yeye anaongeza, lakini kana kwamba anatania, kumbe yuko serious yule mwanaume. Ikafika mahali mimi nikaonekana kusema kumbe mtu huyu yuko tayari kupambana. Nikiwa kwenye hilo hali, ndipo nilipoona watu waliokuwa wamevaa nguo nyeusi wakaja kwa yule mwanamke, wakamwambia wakati ule wa kwenda kusikiliza kile kikao ambacho mambo ya kuhusuyo wewe muda wake umefika, kwa hiyo tuondoke twende. Ndipo mimi nikasema Nikajikuta nimesema kwenye lile eneo, nikawajibu wale watu, nikasema hivi, mimi ndiye baba wa hao watoto ambao yule mwanamke mjane alikuwa nao. Kwa hiyo nikaonekana na mimi napaswa kuondoka kwa sababu nimeonekana ni baba wa wale watoto, kwa ni mume wa yule mwanamke mjane. Lakini ghafla, kabla hatujaingia kwenye gari, alitokea mwanaume lakini amekufa, yani ni maiti, lakini anaongea naye akasema, na mimi ni baba wa hao watoto, ni mume wa huyo mwanamke mjane. Kwa hiyo ikaonekana na yule baba aliyekufa akaingia kwenye gari, tukaondoka naye. Tulipofika lile eneo ambako tulipaswa kuingia, yule mwanamke hakuingia kule ndani, akawa amesubirishwa mahali. Lakini nikajikuta mimi nimeenda lile eneo la kikao kilichokuwa kimekaliwa. Ndipo niliposikizishwa maneno. Maneno hayo ni mazito, ambayo ndiyo Mungu anataka ayafunue kwa kanisa ili wapate kujua shetani ametengeneza kitu gani. Watu walipoletewa jumbe ya kwamba Tanzania inapigwa, kila mahali watu wamesimama kulia, kila kona watu walisimama kuomba, makanisani, wachungaji, watumishi na watu wote. Wengine wameenda milimani, hata sisi tulikuwa tukipanda milimani tunaenda tukimlilia Mungu ili asiruhusu hilo jambo. Baada ya kusema Tanzania imepewa miezi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu walipoomboleza, Mungu akazuia hayo majira, akaweka kwenye mangojeo. Watu wakiamka asubuhi wanaiona Tanzania bado inaendelea, maisha yanaendelea, hakuna hali ya hewa inayokuja, wanaona tu mambo mengine yanaendelea pengine. Watu wakaanza kumuasi Mungu, wakaanza kurudia miungu yao, wakaanza kujisifia. Wengine wakawa wanasema, hata sasa wanasema, yako wapi mambo yaliyokuwa yanasemwa? Ikaonekana kwamba yale yanayotabiriwa na watumishi ni uongo.